Hussein.
Bana vipi?
Safi, pole bwana matokeo.
Alhamdulillah, nashukuru. Tumechukua tena alama nyingine moja nyumbani, michezo miwili mfululizo tunachukua alama moja moja. Sio mbaya football. Unajua tumecheza na mpinzani ambaye ukiangalia kwenye ligi kuu NBC ni miongoni mwa timu ambayo ina kikosi bora pia TRA. Kwa hiyo namna ambavyo mwalimu wetu amefanya, maingizo yetu mapya pia leo amecheza, Shiza Kichuya ametupa goli moja. Kuna mwanga mzuri tunauona mbele. Unajua kufanya usajili pia inahitaji muda kwa timu kurecover, wachezaji waingie kwenye system ya mwalimu na wacheze. Sababu leo ukiangalia kwenye kikosi kilichoanza, Shiza Kichuya ingizo jipya, Abdul Karim Segeja ingizo jipya, Viva ingizo jipya, Yasin Mustafa ingizo jipya. Takriban wachezaji wanne ni maingizo mapya kwenye dirisha dogo. Wana kama siku tatu hivi tangu wameanza mazoezi au nne mpaka pamoja mpaka kucheza mchezo wa leo. Kwa hiyo haikuwa rahisi kwa wao kupea na timu na kucheza vizuri, lakini so far wamejitahidi. Kwa sisi tumechukua kama ni matokeo ya mpira, sio mbaya. Inshallah tunakwenda kujiuliza tena Mwanza dhidi ya Pamba.
Hussein, mmekuwa na trend ya kuwa mnafanya vizuri kipindi cha kwanza mna score, lakini kipindi cha pili mpinzani anakuja anasawazisha. Kichuya tumeona ameingia kambani katika mechi yake ya kwanza, goli lake la kwanza. Kama katika eneo la ushambuliaji kuna kitu ambacho mnaona kinaenda kwenda kuongezeka kwenye mechi zinazofuata?
Of course kuna kitu kinaongezeka. Umeona impact ya Shiza. Thomas Ulimwengu ametokea bench, nimeona pia impact yake, amefanya attempt kadhaa. Kiufundi kuna vitu vinaweza kuongezeka, lakini hiyo ya kusema kipindi cha kwanza kipindi cha pili imekaa very technical. Nafikiri mwalimu ndo anaweza kufanya analysis vizuri kuona wapi pa kurekebisha. Ila kwenye upande wangu mimi kwa nilichokiona, nafikiri hata mashabiki pia wameona timu nzuri tunayo, inacheza, timu ina possess, tunamiliki mpira, tunakaba kwa wakati. Bado tunajitafuta vizuri kwenye kutumia nafasi. Shekhe, unajua sisi msimu huu tumeanza hivi, grafu yetu inaenda inapanda na kushuka, inapanda na kushuka. Hii dirisha dogo tumetumia kufanya maboresho kwa sehemu ambazo kweli zilikuwa zina mapungufu, na mchezo wa leo umeonyesha kweli kuna mahali tumetibu. Inshallah panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, hii itakuja kumlipukia mtu hii. Yaani unajua unasuka bomu alafu hujui litalipukia wapi. Mdogo mdogo unalitengeneza, lakini kuna mtu litakuja yani kuna siku litapata joto litaiva, alafu kuna mtu mmoja tu litamlipukia nchi hii, kila mtu atashangaa. Inshallah tuombeane Mungu. Nafikiri kwa mashabiki zetu na wanachama si muda wa kuanza kuumia, muda wa kukata tamaa. Of course kuchukua alama moja moja nyumbani kwa michezo miwili inatuumiza sana na hakuna ambaye anapenda hili jambo. Tunalifanyia kazi, mwalimu yupo, wachezaji wameona. Tunatoka game tatu away, tunatoka na Pamba, tunatoka na Prison, tunatoka na JKT Dar es Salaam. Huko kote tunakwenda kupambania alama tatu. Inshallah kuna furaha tunawatengenezea. Tusikate tamaa, hii timu ni ya kwetu, bado tuna nafasi ya kufanya vizuri na tunaweza bora zaidi ya hapa.
Kama msemaji, katika wachezaji ambao wameanza hii leo wapya ndani ya kikosi cha Coastal Union, ni mchezaji gani ambaye unaona kabisa kwenye mechi yake tu ya kwanza bismillah, kuna kitu amekionyesha walau hata kwa asilimia pengine 70 mpaka 80?
Mimi wote walioanza leo na ambao ni maingizo mapya wamecheza vizuri. Mwingine anaweza kusema Shiza ambaye kapata goli, lakini mimi wote wamecheza vizuri. Yasin Mustafa umeona namna alivyo contain mawinga hapa. Sam bado jamaa na upara ule Chobwedo. Mimi sijamuona leo. Yes. Si ndio? Ule ndo key man wa TRA. Mimi sijamuona leo. Watu wametia kwenye pocket, wametembea naye. Anaama upande tu, upande huu, upande ule, upande ule. Kwa hiyo wote wamecheza vizuri, maingizo mapya. Ameingia Thomas Ulimwengu pia umemuona. Anazidi kugain kwa akipata mchezo wa pili wa ligi kuu atazidi kupanda na wengine. Kwa hiyo maingizo yetu mapya sio mbaya, nzuri. Nafikiri wanahitaji michezo zaidi kuzidi kumuonyesha mwalimu nini anaweza kufanya.